Nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa ni mchafu, nilikuwa mwenye dhambi, tena ni mchafu nisiyefaa. Akaja mshitaki wangu, akaja mshitaki wangu, akanishitakia eti kwa Mungu wangu, akamwambia ona mwanao, akamwambia ona huyu mwanao, eti anataka baraka, anataka amani, anataka maisha bora. Mbona yeye ni mchafu, tena yeye ana dhambi. Yeah. Huyu ni mchafu sana, ana tena mwenye dhambi. Ndipo akaja wakili mwema ambaye ni Yesu, akanitetea kwa baba yake. Akamwambia Baba, nitume mimi duniani niende kwa ajili ya huyu mwenye dhambi, nikamwokoe na dhambi zake, kwa maana nikiingia kwake huyu atakuwa salama, ule uchafu wote nitauondoa, zile dhambi zote nitaziondoa. Ndipo Mungu akamwambia, nenda mwanangu, nimekutuma. Nenda mwanangu, nimekutuma, ukamwokoe huyu mwenye dhambi, ukamwokoe huyu mwenye dhambi. Akaja Yesu, akaja Yesu, akanifia mimi, akanifutia hati ya mashitaka, sasa niko huru. Akanifutia hati ya mashitaka, sasa niko huru, niko huru. Sasa mimi siwezi tena rudi nyuma, sasa mimi siwezi yarudia matapishi, siwezi rudi kule nilikotoka. Na uangalia msalaba ambako ndiko kulifutwa makosa yangu, sirudi nyuma.
Sirudi nyuma.
Na uangalia msalaba
Msalaba wa Yesu,
ambako ndiko kulifutwa makosa yangu,
sirudi nyuma.
Na uangalia msalaba,
Msalaba wa Yesu,
huko ndiko nilipata uzima, hapo ndipo nilipopata amani.
Msalaba wa Yesu,
Wewe sirudi nyuma mimi,
sirudi nyuma.
Nauangalia msalaba,
Msalaba wa Yesu,
ndiko kulifutwa makosa yangu, ndiko kumenifanya kuwa huru, sirudi nyuma mimi,
Msalaba wa Yesu, sirudi nyuma.
Nauangalia msalaba,
Msalaba wa Yesu, sirudi nyuma.
Nauangalia msalaba,
Msalaba wa Yesu,
ambako ndiko kulifutwa makosa yangu, haki yangu ndiko ilikopatikana.
Msalaba wa Yesu, sirudi nyuma.
Nauangalia msalaba,
Msalaba wa Yesu,